Si mko karibu? Mambo jamani, habari. Asanteni sana kwa kufika hapa.
Okay. Sawa. Habarini ndugu zangu. Itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Yaani mwache baby endelee kuongea. Ebitoke.
Eti baby. Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa kuweza kufika hapa wote, na pia naishukuru management yangu ya CDM kwa kuweza kunipokea kama msanii wa mziki. Hapa siongei kama msanii wa comedy au mwigizaji, lakini hayo maswali mengine ya comedy au ya uigizaji mtaniuliza nyie. Napenda kuambia ndugu wa Tanzania au mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinifuatilia kila siku kwenye kazi zangu za comedy, rasmi naingia kwenye tasnia ya mziki na nikiwa chini ya management ya CDM. Watahakikisha wanasimamia kazi zangu za mziki mpaka pale nitakapofikia. Pili, napenda kuwashukuru sana kwa kuweza kutambua au kuniamini kuniweka kwenye management yao, na vile vile nitahakikisha nafanya kazi kama ambavyo inatakiwa mpaka nihakikishe natimiza malengo yangu ya kwenye mziki. Sitaki kuongea mengi sana, nadhani haya niliyoongea yametosha, lakini nataka niwaachie maswali nyie waandishi wa habari, kwa sababu ninaamini mna mengi sana ya kuniuliza kutokana na ukimya wangu mwingi na vitu vingi ambavyo vimeendelea kwenye tasnia yangu ya comedy. Karibuni sana na wakaribisha kwa maswali. Au kabla ya maswali, napenda pia kumkaribisha Simko hapa aweze kuongea mawili matatu ili twende sawa. Karibu Simko. Okay, asante. Nafanya mziki wa Afro. Afro, sorry manager, nafanya njoo njoo, sogea hapo karibu. Nisiwe peke yangu hapa, nisije nikashindwa kujibu maswali.
Ni Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava, kitengo cha, yani ndani yake wanaita Afropop.
Okay, lakini ndani yake yeah, asante meneja kwa kunijibia kidogo hivyo, lakini kipaji changu cha mziki, kwanza kabisa napenda kusema mimi kama mimi napenda sana mziki. Yaani mimi hata niko hapa nikisikia mziki akili yangu yote inaruka. Hapana, msicheke jamani, okay? So nilivyojihisi kwamba ninaweza kuimba, nikamfuata Clement Designer nikamwambia, bwana, mimi nina kipaji, nahitaji unisaidie au unisimamie kuhakikisha mziki wangu unasonga. Hakunipokea hivi hivi kwa mikono yake miwili, bali aliniambia, oya, una kipaji kweli? Yeye mwenyewe alikuwa amini kama mimi naweza nikaimba, umenielewa? Akasema twende studio. Akanipeleka studio mimi pamoja na Simko. Kwa mara ya kwanza nikarekodi audio yangu mpya. Alipokuja kuisikiliza akaamini kweli mimi naweza kuimba na akanipa nafasi. Haijalishi nilikuwa na umaarufu wangu gani, lakini alisema kwamba nataka nione, je, utaweza? Kwa sababu watu wamenizoea kwenye karia moja ambayo ni ya comedy. Lakini pia napenda kusema kwamba mimi ni mtu ambaye ninavaa uhalisia. Yaani mimi ni mwigizaji. Mimi naweza nikawa mtu yeyote yule kwenye tasnia, iwe ya mziki, iwe ya comedy au ya uigizaji. Umelizika na jibu langu?
Nimeridhika kwa sehemu, lakini pia kwa kulifanya jibu lako liwe imara zaidi, tungeomba utupe kionjo kidogo cha namna ambavyo Ebitoke anaimba.
Okay, sipo comfortable sana kukitoa kionjo changu hapa, lakini na msicheke, msicheke ndugu waandishi wa habari, msicheke. Msinicheke. Sijajibu bado, sijajibu swali. Sijajibu swali ndugu waandishi wa habari. Naombeni msikilize jamani.
Sawa, tuko pamoja.
Sorry, mic zimedondoka.
Tumwache
Hapana, hapana. Tafadhali msicheke, maana yake mnanifanya na mimi nacheka pia.
Naomba kuongea kitu kimoja kwanza kabla hajatoa hicho kionjo. Kionjo.
Sawa. No. Mmesikia, lakini